Naam, bwana, wadau mbalimbali wamekuja kutia neno kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kumuhusu Baba Levo, Diamond Platnumz pamoja na MBOSSO. Maana imeonekana wazi kabisa kwamba sasa hivi bwana, bado hii hali imekuwa tete, na kwa kifupi ni kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anadhania kwamba kunaweza ukaja ukatokea ugomvi kati ya hawa watu, yani kati ya Baba Levo bila kumsahau MBOSSO na Diamond Platnumz. Yani issue ya MBOSSO na Diamond kugombana, hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba itatokea anytime soon, hata kama MBOSSO akiwa ametoka katika record label ya Wasafi. Lakini kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi ni kwamba hilo jambo limekuja kuhappen, na tokea siku ya jana juzi mpaka leo hii bado ni moja kati ya story ambazo zina make headline zaidi huko mtandaoni. Watu wengi sana wanaizungumzia hii issue ya Baba Levo kumchonganisha MBOSSO na Diamond kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wadau tofauti tofauti bwana wamekuja kuweka maoni yao. Mtu wa kwanza kabisa kuweka maoni ni star wa mziki wa Singeli Meja Kunta, ameingilia kati kuhusiana na sakata la Baba Levo, MBOSSO na Diamond na kumshutumu Baba Levo kwa kudai kuwa hapendi wasanii wengine wafanikiwe zaidi ya wakina Diamond. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Meja Kunta, msanii moja kati ya wasanii maarufu tu wa Singeli hapa Tanzania, Meja Kunta ameandika kwamba upendi mtu akifanikiwa, unatamani wabaki hao hao kila siku. Mimi nilishasema vibaya sana na nilijisikia vibaya sana kwa heshima yangu kwako na utu, but nikakumbuka kwamba wewe una tabia mbaya ya kufurahia na kuwatabilia wenzako mabaya. Acha bro, kuna leo na kesho, hujui nani atakuja kuwa msaada wako. Sisi sote tunajua mengi mabaya yako na tunaishi na wewe na pia vile vile tunakufichia ya kwako nawe. Badilika, acha kuongelea wenzako waliofanikiwa vibaya kwa maslahi yako wewe binafsi, kwa mgongo wa watu wengine. Kwa mgongo wa watu wengine lionekane mtu anakushambulia kisa mtu fulani, na sote tunaheshimu mchango na kazi kubwa ya Diamond Platnumz kwenye hii industry. Usilazimishe heshima, watu tunashindwa kukuchukulia hatua, upo kwenye kivuli cha Diamond, sio tabia nzuri. MBOSSO upo sahihi, una haki ya kuongea. Huyo ni Meja Kunta ameandika hivyo. Lakini ukiachana na kitu ambacho amekizungumza Meja Kunta, kuna baadhi ya maproducer moja kati ya maproducer wa awali kabisa wa kitambo sana, huyu hapa ni Bob Maneke. Maneke bwana amekuja na pia amezungumza kuhusiana na hilo swala kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika ujumbe ambao unasomeka kwamba huu ni producer maarufu sana, kama umeshasikiliza nyimbo nyingi sana za Bob Maneke kwa kipindi kile Diamond anatoka mpaka leo hii, bado huyu jamaa yuko kwenye industry na anafanya poa tu. Sasa Bob Maneke bwana, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka ujumbe au ameweka jumbe kadhaa ambazo hizi ni jumbe ambazo zinaelezea jinsi gani ambavyo yeye alivyolichukulia hili swala ambalo linaendelea kumuhusu Baba Levo na MBOSSO pamoja na Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa Bob Maneke ameandika kwamba kuna cha kujifunza hapa. Negativity yote inayoendelea sasa hivi kati ya hawa kaka zangu MBOSSO na Diamond, chanzo chake kimetokana na Baba Levo. Angalia kwa makini. Fallout yake inakuja kukosti watu wawili tu. A, heshima kati ya hawa wawili ipo hatarini. B, trust imeshapotea. C, ushirikiano umesimama. D, mgawanyiko kati ya watu wa karibu wa pande zote mbili. Lakini the engineer wa hii yote ni Baba Levo. Ameongeza trafiki kwenye social media yake na thamani ya brandi yake, hana hasara hata moja. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Bob Maneke. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So huyu ni producer maarufu kabisa hapa Tanzania, na kwa upande wa Baba Levo, Bob Maneke amesema kwamba hana cha kumshauri kwani si mara ya kwanza yeye kufanya hivyo na pia vile vile anakaliwa sio mara ya kwanza Baba Levo kufanya vitu kama hivi na huwa anakaliwa kimya. Hivyo basi anaendelea kufaidika na haya anayoyatengeneza. Umeona, kwa hiyo ni mtayarishaji mkongwe wa mziki hapa nchini Tanzania. Bob Maneke ametoa ushauri wake kwa Diamond Platnumz na MBOSSO kutokana na kile kinachoendelea baina yao kutokana na kujibizana kwao mitandaoni. Kwa amezungumza pia na wadau mbalimbali, ameshauri kwamba MBOSSO anatakiwa akae kimya, asijibizane kabisa na DIAMOND mitandaoni, bali amtafute wayamalize. Aidha, kwa upande wa DIAMOND Platnumz, MANEKE ameshauri kwamba asimame kama kaka na kiongozi, kwani alivyojibu inaashiria kwamba, akitolea mfano namna alivyomjibu MBOSSO kwamba alikosea sana na inafanya aonekane kama vile ana vitu moyoni juu ya MBOSSO. Pia vile vile amesema kwamba ana uwezo kama kiongozi kulimaliza hilo swala. So hayo ni maoni ya producer maarufu tu hapa Tanzania Bob MANEKE. Lakini ukiachana na maoni ya MANEKE, ni kwamba kuna mdau mwingine hapa, huyu ni promoter ambaye yeye anafahamika kwa jina la PCK. PCK naye pia amezungumzia hili swala la mzozo ambao unaendelea kati ya DIAMOND na MBOSSO kuhusiana na jinsi ambavyo DIAMOND, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba alishawahi kugusia akidai kwamba kuna ajenda ya siri. Sasa basi unaambiwa kwamba bwana promoter maarufu wa mziki hapa Afrika Mashariki PCK ameonyesha kutoridhishwa na kauli za DIAMOND baada ya DIAMOND kuanzisha mzozo au kuendeleza mzozo katika mitandao ya kijamii kati yake yeye na MBOSSO, akidai kwamba mzozo huu una ajenda iliyojificha. Kwa mujibu wa PCK, amezungumza kwamba kwa mujibu wa kauli za DIAMOND inaonekana wazi kabisa kuwa anafurahishwa na maneno ya Baba Levo dhidi ya MBOSSO na kuhoji kwa nini DIAMOND Platnumz alichagua kuandika magazeti kwenye mitandao ya Instagram badala ya kumkanya kwanza Baba Levo moja kwa moja. Promota huyo pia amedai kuwa DIAMOND Platnumz alitumia Baba Levo kama kibaraka wake, akaseme maneno aliyoyaandika DIAMOND yanaonyesha wazi kuwa 100% kuwa ndiye aliyemtuma Baba Levo. Hiyo ni kwa mujibu wa PCK. Akaendelea kusema kwamba bwana, kando na hayo, PCK pia vile vile amedai kuwa DIAMOND hawezi kusema alimsaidia MBOSSO na kunufaika naye, kwani kama mmiliki wa lebo DIAMOND alikuwa anachukua asilimia 60 ya mapato ya wasanii huku asilimia nyingine 30 inabaki kwa msanii. Pia vile vile alikuwa anachukua, alikuwa, pia vile vile alifichua kuwa MBOSSO ameandika nyimbo nyingi sana zinazofanya vizuri kwa Zuchu na pia vile vile kusisitiza kwa kuwa hata hiti nyingi za Zuchu zimeandikwa na MBOSSO na kwamba DIAMOND ndiye anayefaidika nazo. PCK amemaliza kwa kusema kwamba kuna maisha baada ya umaarufu na kwamba hukumu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Ametoa mfano wa Harmonize akidai kuwa msanii huyo alifanikiwa kutengenezewa zengwe. Na akasema kwamba DIAMOND anataka kumuundia MBOSSO pia zengwe kwa sababu ya nidhamu yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya wadau tofauti tofauti huko mtandaoni kuhusiana na hiki kinachoendelea kati ya DIAMOND na MBOSSO. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.